Wanajeshi wa Israel wamewaua takriban Wapalestina watano katika shambulizi la shule ya Salah al-Din katika mji wa Gaza na kuwahifadhi watu waliokimbia makazi yao kwa nguvu. Jumla ya Wapalestina 26 wameuawa huko Gaza tangu alfajiri ya Jumatatu, huku mashambulizi ya hivi punde yamekuja wakati wa mzingiro wa Israel katika eneo la kaskazini mwa Gaza ukivuka umbali wa siku 100, huku maafisa wa Palestina wakisema kuwa takriban watu 5,000 wameuawa na wengineo hawajulikani walipo tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza haja ya kusitishwa mapigano mara moja katika wito wake na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huku mazungumzo yakiendelea katika mji mkuu wa Katari, Doha. Mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 46,584 na kujeruhi zaidi ya watu 100,000 tangu Oktoba 7, 2023. Takriban watu 1139 waliuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas siku hiyo na zaidi ya watu 200 walichukuliwa mateka. Kwa habari hii na nyingine nyingi, endelea kufuatilia Daily News Digital. Jina langu ni Shonona Haji.